Sikia maombi yetu, penda kutubariki kwa neno lako, nena pamoja na kila mmoja wetu, kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Tuketi chini tafadhali. Wakristo wa kanisa letu la Emmanuel Nasokol, muniruhusu ni wasalimu nyote katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Sala Yesu. Wiki jana sikuwa pamoja nanyi, nilienda kwa kanisa moja inaitwa St. Stephen's Sosiani ambaye iko kwa parokia la Sugoi, waskofu wa Eldoret. Na nilipokuwa kule nilipewa salamu nyingi niwaletee. Mnapokea salamu hizo? Jambo la pili, mimi nina furaha sana kupata wakati wa kugawa pamoja nanyi neno la Mungu. Kitu kimoja nimejifunza hapa Nasokol ni ya kwamba injili ni lazima ikahubiriwa wakati unaofaa na wakati usiofaa, darasani hata kanisani, injili ya Bwana wetu Yesu Kristo inahubiriwa. Bwana asifiwe. Kaka niseme dunia hii kila mtu anataka kuinuliwa, kila mtu anataka kuwa juu, lakini kuko na kuinuliwa aina mbili. Kuko na kuinuliwa na mwanadamu na kuinuliwa na Mungu. Kasholinchi na tororot akikushoni, yeye akikuinua. Iko hivi vitu viwili, kila mtu anataka kuinuliwa. Lakini leo nikihubiri nataka kuwauliza wapendwa, je, ungependa kuinuliwa na Mungu ama ungependa kuinuliwa na wanadamu? Kwa Biblia, kwa kitabu cha Esther iko wanaume wawili. Mmoja alikuwa anaitwa Haman, wa pili alikuwa anaitwa Mordekai. Mordekai yeye alikuwa mtu mnyenyekevu, alifanya kazi yake. Siku moja akatibua mpango wa kutaka kuua mfalme, lakini yeye kwa sababu alikuwa mcha Mungu alingojea wakati Mungu atamuinulia. Lakini Haman alijipendekeza, kila wakati angekuwa karibu na mfalme. Siku moja Esther, mfalme alipoita Mordekai, alipoita Haman akaambia, mtu mwenye amefurahisha roho ya mfalme mnataka afanyiwe nini? Haman akafikiri ni yeye, akasema awekewe pete, apandishwe punda ya mfalme, atembezwe kwa kijiji, kwa mji, watu wa msifu. Yeye alifikiri ni yeye, lakini akamwambia, nimefurahi na chenye umesema, enda mfanyie Mordekai hivyo. Kweli ilibidi aone mtu akiinuliwa na Mungu. Kuna tofauti ya kuinuliwa na mwanadamu na kuinuliwa kwa Mungu. Hata sisi wachungaji wengi wanapenda kuinuliwa. Siku moja nilisalamia padri mmoja, alikuwa na kola. Mimi sikuwa mchungaji siku hiyo. Nilipomuona nikafurahi, nikamwambia habari yako mchungaji. Akaniambia usiniite mchungaji. Nikashangaa anataka kusema nini. Akasema niite archdeacon. Mimi ndio nasimamianga wachungaji wote hii sehemu yote. Mimi nikaona kuna tofauti ya kuinuliwa na mwanadamu na kuinuliwa na Mungu. Ukiambiwa uoshe, kuinuliwa kwa mwanadamu na kuinuliwa kwa Mungu ni tofauti. Yesu Kristo mwana wa Mungu, yeye alishuka duniani na akaosha wanafunzi miguu. Somo letu la kwanza linapatikana katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya kwanza kifungu cha kwanza mpaka 11. Hii somo tunajifunza, ilisomwa vizuri kwetu, sitarudia kusoma. Leo nataka tujifunze sifa Ya mtu mwenye anainuliwa na mwanadamu, sifa ya mtu anainuliwa na Mwenyezi Mungu. Leo nataka kusema kulikuwa na watu wawili, watu watatu tutaona: Daudi, Adonijah na Suleimani. Ukiona Daudi na Suleimani waliinuliwa na Mungu, Adonijah aliinuliwa na mwanadamu. Leo nataka tuangalie sifa za hao watu wawili, na tutaangalia pia kwa maisha yetu, wakati tunainuliwa na mtu na wakati tunainuliwa na Mungu, ni gani ni nzuri kati ya hizo? Kwanza, Adonijah alijiona ndio alikuwa kijana namba 3 wa Daudi. Kijana mkubwa wa Daudi alikuwa ni Amnon, akafanya maneno ambayo haikubaliki, akanajisi dada yake, akatoka kwa picha. Kijana wa pili anaitwa Chileab, yeye hakutajwa tena. Kijana wa tatu ambaye sasa alikuwa first born, mwenye anaitwa Kiboret, first born wa Daudi mwenye alikuwa amebakia sasa alikuwa anaitwa Adonijah. Alipoona baba yake ni mzee, akaangalia mbele na nyuma, hakuna mwingine, akajiona yeye mwenyewe. Yeye akaamua kujiinua na akajitangaza mfalme. Lakini Adonijah alikuwa mfalme bandia kwa sababu aliinuliwa na mwanadamu. Iko watu wengi ni bandia, hawajainuliwa na Mungu, wameinuliwa na mwanadamu. Kitu cha kwanza, sifa ya kwanza ya mtu mwenye anainuliwa na mwanadamu, yeye anajiinuanga mwenyewe. Adonijah hakuna mtu alimwambia, kwa roho yake alipopiga hesabu na kupima, akaangalia ni yeye mwenyewe. Ukiona mtu ameinuliwa na mwanadamu, anajiinuanga mwenyewe. Me, I and myself. Wakisema ni nani? Ni mimi. Wakiangalia ni nani? Ni mimi. Chakula special ni mimi. Kiti kizuri ni mimi. Kuinuliwa na mwanadamu, unaangalianga tu wewe mwenyewe. Kila kitu na dunia mzima ina rotate around you. Watu ambayo wanainuliwanga na wanadamu ama wanajiinua, kitu cha kwanza ni watu wa kibinafsi ya kupindukia, kama vile Adonijah. Hata mpaka leo kuko na maadonija kanisani, hata kuko na maadonija kwa serikali ya kaunti na hata ya kitaifa. Kuko na maadonija kwa vijiji yetu, kwa miganda. Kama ni yeye ni sawa, kama ni mwingine haiwezekani. Mungu atusaidie siku zote tuzifuate roho ya kujiinua na kuangalia ni wewe mwenyewe. Kitu cha pili, hao watu wanajitayarishanga na kujipangia mwenyewe. Adonijah alisema wacha watu 50 wakimbie mbele yake, na akaweka watu wa kumsifu kwa sababu ni yeye mwenyewe. Nimeangalia watu wengi wanajipangia mambo mengi, anapanga yeye, mtu ambaye anapanga, wakati mwingine anajipangia mwenyewe. Mungu atusaidie. Siku moja kulikuwa na mfalme mmoja, wanasema alikuwa na msichana mzuri sana na alitaka kupeana aolewe. Kwa hivyo akasema vijana ambao ni waaminifu, vijana ambao ni wazuri waje, na nawapatia test, mwenye atafaulu huyo ndio atachukua huyu msichana. Si vijana wakaenda. Siku hiyo walipokuja, kila mtu akapatiwa mbegu moja moja ya mahindi. Ambiwa hii mbegu enda mpande, tutarudi hapa baada ya 2 weeks, enye itakuwa imemea vizuri, huyo ndio atapata msichana wangu. Wakaenda.
Vijana 10 ndio walikuja, wakaenda na hiyo mbegu, wakaenda wakapanda. Baada ya siku sasa yenyewe, kijana wa kwanza akafika mbele na mbegu. Mahindi ukiangalia ina meta meta. Umewahi mahindi ambayo sasa sio kala ya green, sasa imekuwa black, yaani imemeta meta kabisa. Mfalme akamwambia pita kando. Kijana wa pili akafika, ikakuwa safi zaidi, akamwambia kaa kando. Lakini kabla hajakaa kando akamwambia ni ile mbegu nilikupea. Akasema ndio, hii ndio mbegu ulinipea, kaa kando. Wa pili akasema ndio hii kabisa. Watatu, yani mahindi. Ai, watu ambao wamekuja kuangalia wakitangaza nani ndio atachukua mfalme, msichana ya mfalme, watu wanawapigia makofi wanasema inaonekana itakuwa ni huyu. Mwingine wa nne anasema inaonekana ni huyu. Mpaka wa tisa, wote mbegu yao ilikuwa ina meta meta. Wa 10 alipofika, watu wakaanza kusema huyo toa yeye. Kuangalia mbegu haikumea. Alikuwa na mkebe ameweka mchanga, mbegu haijamea. Watu wakasema fukuzeni huyo. Mfalme akamuuliza, hii ndio mbegu nilikupea? Akaniambia mfalme, hii mbegu ndio ulinipea. Nilijaribu kuweka mbegu, nikajaribu kuweka mchanga mzuri, nikaweka maji, lakini mfalme, haikumea. Mfalme akasema sasa nimepata mwenye ataoa msichana wangu. Wote niliwapatia mbegu nilikuwa nimechemsha. Mbegu ambayo imechemshwa haiwezi mea. Kitu ambacho nilitaka ni uaminifu. Siku ya mwisho wanasema watauliza, cheo ingine ulipataje? Sikukupa hii, sikukuinua, utasemaje? Wanasema hii ingine ulipataje? Hii mali ingine ulipataje? Hii si yenye nilikupa. Akasema hii ilikuwa ni mbegu imekufa. Nataka nikwambie ni vizuri sio kujipangia, wacha Mungu mwenyewe akupangie. Wakati mwingi unaweza tumia uongo, ujanja, lakini hakuna baraka ukiinuliwa na mwanadamu. Kitu cha pili nimesema, mtu mwenye anainuliwa na mwanadamu anajipangia. Kitu cha tatu, yeye hana subira. Mtu mwenye anajiinua, yeye hana patience. Anasema kama sio sasa ni sasa hivi. Unajua Adonijah hakutakikana kuchukua ufalme kama baba yake bado yuko hai, lakini hakujali kwamba baba yake yuko hai. Umewahi ona wakati mwingine kuko na jamaa mwingine alikuwa anatoka huko Baringo, anasema yeye alipatikana kuua watu zaidi ya 160 Amerika, kwa sababu yeye alikuwa akienda kuchunga wazee. Yeye ndio alikuwa ana specialize kwa wazee. Nachunga siku moja mbili ni mzuri, alafu baadaye hana subira ya kungojea, kwa sababu alitaka kujiinua na mali. Angeangalia huyu mzee na anyonge yeye na pilo. Mpaka siku moja alienda kwa CCTV ndio akapatikana na akashikwa. Nataka kusema ya kwamba mtu mwenye anajiinua hana patience. Umewahi ona wakati wale watu conmen wenye wanakuuliza wanataka uamue hapo hapo mara hiyo hiyo hiyo, hii maneno mumalize. Adonijah hakungojea baba yake alale, yeye hakukuwa na subira. Kwa hii dunia kuna mambo mengi tunahitaji. Tunahitaji tuinuliwe na Mungu tupate mali. Tunahitaji tuinuliwe na Mungu tuolewe. Tunahitaji tuinuliwe na Mungu, Mungu atufungulie njia. Lakini saa zingine Mungu anahitaji usubiri. Saa zingine kuna kitu unangojea ndio uweze kufika pahali ambapo unastahili. Tunahitaji kuinuliwa kwa cheo, lakini saa zingine Mungu anatufunza tungojee. Mtu mwenye anainuliwa na mwanadamu hawezi kungojea. Haraka, hata mali ya haraka, cheo ya haraka, pesa ya haraka, urafiki wa haraka, kila kitu ni haraka Adonijah. Mungu atusaidie tusijiinue ama tusiinuliwe kama wanadamu. Mambo yetu iwe ya haraka haraka haraka. Mungu atusaidie na Mungu atuelekeze kwa kila jambo. Kuko na siku moja nilienda Nairobi, kuna mtu anataka niingie kwa Desi Revolving Fund. Walikuwa wakisema tunaweka pesa na miezi 3, ukiweka 30,000 baada ya miezi 3 utapata 300,000. Hesabu gani inafanyikanga hivyo? Saa zingine tu kama mtu anataka kuuza madawa ya kulevya na kuambia wale waliekeza kwa Desi mpaka sasa wanalia hata kanisani kwa sababu hawakupata baraka. Ukiwa unainuliwa na mwanadamu, mambo yote unafanya haraka haraka haraka. Kitu kingine, yeye watu ambaye ukiinuliwa na mwanadamu, watu ambaye wanakukaribianga wanakuanga watu tofauti sana. Kama Mungu hajakuinua, angalia watu wenye unatembea nao. Adonijah alichukua Joab akaweka kwa kikapu yake, akachukua Abitha akaweka kwa kikapu yake. Aliweka watu ambao walikuwa na shida kutokea mwanzo mpaka mwisho. Nataka kusema, ukitaka kujua kama Mungu hajakuinua, angalia watu unatembea na wao. Adonijah alitembea na watu ambao wako na changamoto. Saa zingine hata kwa chama ya wamama ama chama ya wazee, sijui kama iko chama ya wazee, mganda ya wazee peke yao, nimewahi kufanyika, si rahisi. Ukiwa mganda ende ya wamama ama wazee, hebu angalia members wenye wako kwa mganda yako, utajua kama uko sawa ama inatakana ubadilishe kidogo. Sio wote, unaangalia percentage kubwa ni watu wa aina gani. Nataka kusema ya kwamba huyu Adonijah, watu wenye walitembea nyuma yake walikuwa ni watu wako na uchungu na bitterness. Joab alikuwa amefukuzwa kama komanda, wakabadilisha na Benaia. Baadaye huyu mfalme, huyu mwenye alikuwa kuhani pia alikuwa ametolewa kama chief priest, wakaweka Zadok. Yeye alitembea na watu wenye wana uchungu. Wakati mwingi watu wanajiinuanga, wanatembeanga na watu wenye wana uchungu, watu wenye wanataka kulipiza kisasi, watu ambaye wana nia mbaya. Hawa ndio walitembea na wao, na watu walikuwa na kisasi na baba yake Daudi. Hawa ndio walitembea na wao. Nataka kusema vile unavyotembea. Mtu mmoja akasema, nionyeshe marafiki zako nami nitakuambia tabia yako. Adonijah aliinuliwa na wanadamu. Angalia watu alitembea na wao. Hata mpaka leo mimi najua ni ya kwamba ukiwa umeinuliwa na Mungu itaonekana kwa watu unatembea na wao. Wazuri watumishi wa Mungu wanyenyekevu wanavuta watu wanyenyekevu. Watu wa kiburi wanavutanga watu wa kiburi. Watu ambao ni wachoyo wanavuta watu wachoyo. Watu wanyenyekevu wanavuta watu wanyenyekevu. Ni vizuri uende karibu na watu ambaye tabia yao ni ya kuinuliwa na Mwenyezi Mungu. Kitu kingine ambacho tusisahau ni ya kwamba huyo ambaye anaitwa Adonijah, neno la Mungu alikuongea juu yake ya kwamba atakuwa mfalme. Lakini Sulemani, neno la Mungu lilisema huyu ndio atakuwa mfalme. Ninaomba kila wakati tunapofanya maamuzi, wacha neno la Mungu likuongoze. Huyu ambaye anaitwa Adonijah, yeye aliongozwa na wanadamu kwa sababu alitaka kufurahisha watu, alitengeneza sherehe, watu wakule, wamsifu. Kama ingekuwa sahihi angewapea pesa, lakini hakutaka kufurahisha Mungu. Kitu cha mwisho, hakutaka kupokea baraka kutoka kwa Mungu ama kutoka kwa wazazi. Mungu atusaidie. Kama bado unaishi, usitafute kuinuliwa na mwanadamu, tafuta kuinuliwa kwa Mungu.
Fulani au kwa kazi fulani. Kila siku tafuta kuitwa na Bwana, hata ikiwa ni wapi, tafuta kuitwa na Bwana. Kama ingekuwa si Mungu kutuita kukua hapa, hatungekuwa hapa, kwa sababu hapa ni darasani, hapa hakuna mitambo, lakini tuko na Wakristo kwa sababu tumeitwa na Bwana. Kila wakati tafuta kuinuliwa kwa Bwana, na ukiinuliwa na Bwana, kitu cha kwanza unaitwa na Bwana. Kitu cha pili, mtu mwenye anainuliwa na Bwana anainuliwa kulingana na neno la Mungu na unabii wa Mungu. Neno la Mungu linatimia ndani yake. Mtu mwenye anainuliwa na Bwana kama Sulemani pamoja na Daudi ni watu ambaye kila wakati walitaka kumfurahisha Bwana. Daudi aliteka nyara Yerusalemu, Sulemani akajenga nyumba ya Bwana. Hakutaka kufurahisha wanadamu, alitaka kumfurahisha Mungu. Ingawa Sulemani baadaye alipotea, lakini alitubu mwisho na Mungu akamsaidia. Akiandika kitabu cha Mhubiri anasema kila kitu ni bure, all is vanity, kila kitu ni bure bila Mwenyezi Mungu. Kufurahisha mwanadamu ni bure. Hata sisi kanisa tumekuwa na changamoto kwa sababu watu wanataka kuinuliwa na wanadamu kushinda kuinuliwa na Mungu, kutaka kufurahisha watu, kutengeneza masherehe, kufanya vitu vingi, lakini nataka kusema tukubali kuinuliwa na Bwana. Wacha tusikie neno la Mungu. Kitu cha pili, wacha tutaka kufurahisha Mungu, alafu baadaye tukiinuliwa na Mungu tutafute baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Hata leo hapa Mungu anataka kutuinua. Yeye anataka kutuinua, na akituinua anatupa baraka, anatupa amani, anatufungulia njia. Na Mungu akitubariki ni baraka ambaye inadumu milele. Baraka ya kuinuliwa na mwanadamu, mwishowe Adonijah alifariki. Baraka ya Mwenyezi Mungu ambaye ilikuwa kwa Daudi, alikuwa mpaka akakuwa mzee, hata wanasema mwili yake ikakosa joto. Yeye aliishi mpaka siku ya mwisho kwa baraka za Mwenyezi Mungu, na yeye alibarikiwa na hata watoto wake wakabarikiwa. Hata mpaka leo tunataja Daudi kwa sababu Yesu Kristo ni uzao wa Daudi. Kuna baraka kwa kuinuliwa kwa Mwenyezi Mungu. Saa zingine ulikuwa unaishi huko chini, leo ukikuja kwa hii kanisa, ninaomba Mungu akuinue. Ukirudi nyumbani ukuwe umeinuliwa na Bwana, amani upate, uponyaji upate, ushindi upate, na Mungu akufungulie njia katika jina la Yesu Kristo. Usiingie kwa majaribu ya kutafuta baraka ya wanadamu. Tafuta baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Nikimalizia, ukitaka niombe pamoja nawe, simama pahali ambapo uko katika jina la Yesu Kristo, na nitakupeleka mbele za Bwana kwa maombi ili Mungu akubariki, yeye akuinue na upate baraka kutoka kwake. Na tuombe. Baba Mwenyezi na mwenye rehema, wewe ndio Mungu utuinuaye. Katika jina la Yesu Kristo ninaomba Baba mwema, utuinue, utubariki, utuongoze, nena pamoja nasi. Wale ambao wamekuja wakiwa wadhaifu, wainue na kuwapa uponyaji. Wale ambao wamesumbuka na mawazo, Baba Mwenyezi, wainue na kuwapa amani. Tembelea watu wako katika jina la Yesu Kristo. Nena pamoja na wao na badilisha mambo yao yote. Asante kwa sababu wewe ni Mungu mwema, na asante kwa sababu umesikia maombi yetu. Kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Asante sana.